Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu.
Kimaliza hapa nikaoge kwanza, afu nipunguze joto. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, siku nyingine tena hii hapa tumekutana katika kipindi hiki cha AFRI Chef, kipindi ambacho tunakuletea aina mbalimbali za mapishi. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose ambaye nitakuwa mtangazaji kiongozi hii leo. Niko na mpishi wangu, mpishi wa kimataifa anaitwa Brother Siraji. Yeye ndiye ambaye atatuongozea katika upande wa mapishi, na kama kawaida awali yoyote atatuambia katika pishi letu la leo linaitwaje, alafu pia mahitaji mpaka kukamilisha ili pishi, nini na nini ambacho kinahitajika. Brother, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Na mtazamaji wa Africa TV sasa hivi yuko hadhir akitufuatilia kipindi hiki. Najua kuna watu wengi sana, kina mama wanatazama kipindi hiki wanakipenda sana, halikadhalika pia na wababa. Tunaamini kwamba tangu tulipoanza vipindi hivi kuna wababa tayari japo siku moja naye ameandaa iftari kwa ajili ya mke wake pamoja na watoto wake. Hili ndio jambo zuri sana la Africa TV, tunawafunza wababa na wamama kupitia televisheni yako unaweza kupata maujanja haya. Haya, kama tungesema tulipie kwanza kwa haraka haraka, tungetakiwa tuwachaji shilingi ngapi kwa dakika moja?
Hapana, kwa sababu ni mwezi mtukufu na ni mwezi na
Ndiyo, yani tuachane na mwezi, lakini kama ndo tungefungua darasa sasa ingekuwaje?
darasa bwana, mimi ningetaka wote wapate kujua. Inshallah Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye angejua atanilipaje.
Ndo hata kulipa. Haya bwana, kataka kujua kwamba gharama za darasa hili itakuwa ni bei gani. Kwa hiyo mtazamaji, Brother Siraji amesema yeye kufunza watu anafunza bure kabisa, ndio maana amekubali na tunafanya kipindi hiki kwa ajili yako ya mtazamaji. Kwa hiyo tutumie ile thamani ya Brother Siraji kukufanya wewe uweze kuelewa haya mambo. Ikiwezekana pia anaweza akakaa na peni na karatasi akawa anaandika hatua moja mpaka nyingine.
Naam,
Pia vipindi hivi utaweza kuvipata katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, hata YouTube kule katika channel yetu ya Africa TV2 katika YouTube. Vipindi hivi pia huwa tunaviweka kule. Kwa hiyo kwa yule ambaye utapitwa na kipindi kimoja ama unataka kureview kipindi chochote cha pishi lolote, utaweza kwenda kuvipata kule katika channel yetu ya YouTube. Inajulikana kwa jina la Africa TV2. Nenda kule, nenda ukasubscribe, ili mradi chochote kitakachoweza kuwekwa kule unaweza kukipata muda huo huo. Brother, tusimchoshe mtazamaji, najua muda unaelekea kwenye kuandaa mambo ya futari, na leo hapa tuna pishi letu. Kwanza tuambie tunaandaa nini leo?
naam, leo tunaandaa uji wa shurba.
Uji wa shurba. Ehe.
Leo tunaandaa uji wa shurba.
Yes.
Kama kawaida, mahitaji yetu kama mnavyoyaona hapa.
Yeah.
Kwanza kabisa nitahitaji shurba, natengeneza shurba ya nyama.
Shurba.
Kwa hiyo nitahitaji nyama.
Aha.
Kwa hiyo mimi nyama nimekata vipande vidogo na nimeichemsha kabisa, unapata ile supu yake, usimwage.
Nyama. Okay.
Kwa hiyo unakadiria uji wako unaotengeneza, kwa hiyo na supu yako ndio inatakiwa uikadirie nayo hapo.
Yeah. Aha. Na nyama ambayo inahitajika hapa ni nyama steki tupu ama yoyote ile?
Mimi nimetumia steak, hata ukiamua kutumia unapendelea mifupa nayo pia unaweza ukatumia pia.
Ya, na lazima nyama ya ng'ombe ama kuku, anaweza kaingia kondoo.
Shuba unaweza ukatengeneza na nyama yoyote, kuku, ng'ombe, wengine wanatengeneza samaki.
Kondoo, ngamia. Aha.
Kwa hiyo nyama yoyote unatumia kwenye uji wa shuba.
Haya, tuende tukaangalia uji wa shurba.
Kwa hiyo mahitaji yetu hapa nina nyama, hapa nina oats.
Oats kwa Kiswahili brother, tupeleke shahiri.
Oats kwa Kiswahili wanaita shahiri.
Ah, okay.
Shahiri kwa Kiswahili ni jamii ya ngano.
Ni ile jamii ya ngano. Ah.
Alafu hapa nina mchanganyiko wa viungo tofauti, lakini hivi viko vizima vizima.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mtu anaweza akapendelea kuweka hivi vizima au usipopendelea unaweza usiweke pia.
Kimoja wapo viungo gani hivi hapa?
Hapa nina binzari nyembamba.
Binzari nyembamba,
Nina binzari nyembamba, hapa nina wanasema karafuu.
karafuu, okay.
Karafuu watu wa visiwani kwa.
Yeah.
Hapa nina mdalasini, hapa nina hiriki, lakini hiriki hii ni ya unga.
Mdalasini. Yeah. Okay. Na je, vipi unaweza kutumia ile hiliki Nzima nzima.
Ile nzima. Nzima pia nao unaweza ukatumia, lakini mimi sikuipata kwa muda huo, nilipata hii ya unga.
Okay.
Hapa nina chumvi, hapa kuna mafuta, hapa nina kitunguu maji, hapa nina nyanya nimekata ndogo ndogo, na hapa nina karoti na pilipili.
Okay. Na pilipili ile si pilipili.
Na hii sio pilipili zile nini, hii ni pilipili ya mwasho. Au la, ukikosa hii unaweza ukatumia pilipili manga, nayo inapendeza zaidi.
Haya tu pilipili manga. Okay, kwa chochote kile chenye pilipili manga ama hiyo pilipili mwasho.
Naam. Pilipili hii ukiweka sawa, ukiweka pilipili manga safi kabisa.
Na isiwe pilipili mboga, pilipili hoho ile.
Sijaweka pilipili hoho.
Okay.
Kwa hiyo hatua inayofuata sasa hapa tutakwenda jikoni ili tukaandae uji wetu.
Okay. Haya, mtazamaji, kama alivyosema mpishi wetu, tunaenda jikoni hivi sasa kwenda kuangalia tunapika pika vipi huu mchanganyiko wote uwe katika kitu kimoja kitakacholiwa katika iftari yetu kwa siku hii ya leo. Twende jikoni tuweze kuona mambo yatakavyokuwa.
Sasa baada ya kufika jikoni, kama kawaida yetu tutawasha jiko, tutaweka chombo chetu tutakachotumia kupikia kipate moto ili tuendelee.
Yes. Yeah.
Baada ya kupata moto kidogo, utaweka mafuta kiasi. Baada ya kuweka mafuta, utachukua sasa viungo vyetu. Tutaanza na kitunguu, utasotea kidogo, utakaanga kaanga, visiungue tu, vilegee. Baada hapo nitatia hivi viungo vyangu vizima vyote, nitakaanga tena, kisha nitachukua hivi viungo vyangu vilivyobaki hapa na nyanya nitaweka, nitakaanga. Baada ya kukaanga, ukishaona vimelegea kidogo, sasa hatua itakayofuata nitachukua tena mchanganyiko wangu hapa wa pilau, nao nitaweka, nitakaanga tena.
Yes.
Baada ya sasa kuwa tayari, nitachukua huu mchuzi wangu wa nyama na nyama zake nitaweka humo. Baada hapo nitaweka na chumvi kiasi, kisha sasa nitachukua oats nayo utaweka humo.
Yeah.
Mimi nimetumia kama vijiko 5 tu ili upate uzito kidogo na usio mwepesi sana. Kisha utakoroga. Kwa utakoroga, utauacha mpaka uchemke, huku unakoroga kidogo kidogo ili isiweze kuganda chini.
Yes.
Kwa utahakikisha unakoroga ili usigandie mpaka uanze kuchemka.
Mwanzo kuchemka. Okay.
Baada ya hapo sasa unaweza ukaweka pilipili kama ukipenda, unaweza ukaikata au ukaiweka nzima kama unatumia na watoto, ili mradi isitumbuke ili ikawa ina madhara kwa watoto, ili mradi ilete flavor ya harufu.
Yeah. Yeah.
Sasa uji wangu hapo unachemka vizuri kabisa. Kwa hiyo naweza nikapunguza moto wa kiasi ili uweze kuiva. Kwa hiyo hutaki moto mwingi sana ili ukaungua.
Kwa hiyo nitausubiri kama kwenye dakika 7 mpaka 8, uji wangu unaweza ukawa tayari umeiva.
Yeah. Haya. Mtazamaji wa Africa TV, tuvute subra kwa dakika hizo 7-8 ambapo pishi letu litakuwa linatokota hapa na kuchemka. Baadaye tutalileta mezani kwa ajili ya kuonesha basi jinsi gani lilivyo, ili mradi nayo uweze kuliona vizuri. Tuko jikoni hivi sasa, endelea kutazama kipindi hiki. Kila siku tunakuletea vyakula mbalimbali jinsi vinavyopikwa.
Naam, sasa zile dakika zetu zimekamilika na uji wetu tunaona uko tayari kabisa.
Naam. Naam, mashallah uko vizuri sana.
Na sasa tunaupakua ili kwa kwenda kuula.
Yeah.
Sasa hapa shurba yetu iko tayari kwa ajili ya kuliwa.
Haya. Na mtazamaji wa Africa TV, tumerejea hapa katika meza yetu ya chakula kwa ajili ya kuangalia msosi wetu umekuwa vipi. Tumeshauandaa, tumetoka kule jikoni na uji wetu wa shurba ndio huu hapo. Brother, kwanza nikupongeze, chakula kimetoka kinanukia, japokuwa nimefunga, lakini pua unajua nayo pua inasikia mbali sana, inavuta harufu mbali huko, lakini inasikia.
Inasikia harufu.
Huu ni uji wa shurba. Uji wa shurba huu unanywika hivi hivi ama kuna kingine cha kusindikizia?
Au uji wenyewe unaweza ukaunywa tu hivi hivi au ukiwa na chochote pembeni, lakini vizuri zaidi unywe wenyewe kama wenyewe.
Wenyewe kama wenyewe.
Naam.
Na nimeuona hapo tumeweka unga ule wa shairi. Je, kwa sisi ambao tunatumia unga wa mhogo, unga wa mahindi, hata mchele pia tunaweza tukatengenezea hii shurba?
Naam. Kwa mimi ninavyofahamu unga ndo unakuwa mahususi kwa uji wa shurba.
Kwa shairi. Shurba, unga wa shairi maalum kwa ajili ya uji wa shurba.
Naam. Na uji wa shurba. Naam.
Jina shurba hilo kidogo. Na ninavyouona naona kama vile mtori inafanana fanana.
Unafanana kidogo na mtoli kutokana na uzito wake, lakini kasoro humu hamna ndizi.
Yeah. Humu hamna ndizi.
Ila nyama zinazoingia kwenye mtoli humu zinapatikana.
Ndo hizo. Aha.
Lakini kasoro humu ndizi ndo hamna.
Aha.
Naam.
Labda kuna faida gani mtu akinywa huu uji?
Uji bwana mzuri, kwanza unaleta joto haraka mwilini, pili hata kwa wazazi kidogo unarudisha afya kwa wepesi zaidi. Naam.
Aha, haya. Huo ndo uji ambao tumeuandaa ile uji wa shurba, ndo unaenda kwa jina la hilo. Ni uji ambao unaweza ukanywa peke yako na familia yako na time yoyote, hata baada ya Ramadhani pia unaweza ukaandaa pishi hili na ukalinywa ukapata afya. Kama alivyosema, vitu vingi sana vimeingia humo, nyama ikiwemo ndani yake. Mtazamaji, shukrani sana, na kwa kukumbusha tu, twende kwa haraka haraka viungo ambavyo vimepatikana humo. Tulikuwa na nyama, tulikuwa na carrot, tulikuwa na kitunguu maji, tulikuwa na viungo vya pilau, bizari nyembamba ambayo ni nzima, tulikuwa na mdalasini, tulikuwa na karafuu ambayo ni nzima.
Naam. Naam. Kitunguu maji na bizari nyembamba na mdalasini. Naam.
Hivyo ndio vitu ambavyo vimeingia humu. Tumepata bakuli moja hilo hapo la uji wa shurba, lakini unaweza ukapika hata nini sufuria kubwa ukanywa na familia hata ukoo mzima.
Na familia. Naam, naam kabisa.
Mtazamaji, hilo ndio pishi letu la leo. Kwa nukta hiyo hatuna la ziada. Sisi tunataka tukuoneshe kuanzia pointi ya kwanza mpaka pointi ya mwisho. Kilichobaki tu chakula hiki kuliwa, lakini kutokana na muda bado haujafika, tutasubiria mpaka wakati wa iftar pale tutakunywa leo uji wetu huu wa shurba. Bila shaka nayo unaweza ukaandaa, muda haujakutupa mkono. Andaa pishi kama hili ili basi tuwe sare leo, tule pamoja kama hivi, japokuwa tuko mbali mbali. Nikushukuru sana mtazamaji, endelea kutazama vipindi ambavyo vinaendelea hapa Africa TV. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosi na mpishi wetu siku ya leo alikuwa, hebu brother jitambulishe kwanza leo.
Mimi naitwa Chef Siraji Saidi.
Aha, huyo ndio Chef Siraj Said.
Naam.
Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosi kwa mara nyingine. Kwa heri, endelea kutazama Africa TV.
Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu,